Uko na mimi Mpoki Thompson na hii ni Mwananchi Digital. Leo tuko na Shahista Alidina. Shahista ni muigizaji, jina lake la kisanaa ni Shaykaa. Tuko naye hapa kuongea zaidi kuhusu kazi zake za kisanaa. Shaykaa, karibu sana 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 na Mwananchi Digital. Tuambie, kwa nini uliamua kuingia kwenye Bongo Movie?
Niliamua kuingia kwenye Bongo Movie sababu ilikuwa ndoto yangu kuigiza tangu utotoni. Na mimi ni mzaliwa, ni raia wa Tanzania, kwa hivyo lazima nimeona nianzie kwangu nyumbani.
Aha.
Yeah.
Sasa ni ulianzaje labda?
Namshukuru sana Mr. Nilesh Bhatt wa Pilipili Entertainment ndo alinipa nafasi kwenye Uhuru na Gharama Zake season 2. Nafasi lakini ilikuwa ngumu, yenye changamoto ya kucheza kama mtu chizi, alafu mtu mzima kuliko umri wangu niliokuwa naye. Yeah.
Ndio. Sawa sawa. Sasa tuambie, lazima kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo umepitia na mpaka sasa na kuna changamoto ambazo bado unaendelea nazo kwenye hii tasnia. Tuambie ni changamoto gani ambazo umeweza kuzikabili katika tasnia ya Bongo Movie?
Unajua ndoto, yani kutaka kutamani kitu na kufanya ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi napenda kuigiza, lakini na phobia ya kamera, naiogopa sana kamera. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto vile vile kubwa. Alafu ni mtu ambaye sipendi kujiparapara, ile kukutwa makeup kupendeza, siwezi hizi kazi. Kwa hivyo nilifurahi nilipopata hiyo role kwa chizi, najua niko simple bila makeup nini. Yeah.
Okay, sawa sawa. Na ni mafanikio gani labda ambayo umeweza kupata tangu uanze hizi kazi za sanaa? Kwa sababu mpaka sasa umeigiza kwenye tamthilia kama tatu, ambao moja ulikuwa Rebecca, ulikuwa ni kama extra. Kwa hiyo tuseme ni kama vile tamthilia mbili. Labda kuna mafanikio yoyote ambayo umeweza kupata?
Niseme mafanikio nijue ukipima jinsi kwa watu sijui, lakini kikwangu yani ile ndoto kwa kweli tu nimepata fursa, ni mafanikio kubwa. Jamii wa Tanzania kunipokea naye pia ni mafanikio. Mimi ile role niliyopewa nimeweza kuifanya vizuri na watu wakaipokea kama kweli, nikaonekana mchizi na sio mjinga mjinga, yani nikaonekana stupid pale, ni naye fanikio. Na vile vile paka nimepata nafasi kuchaguliwa na Chuchu Hans kufanya project yake ya Playboy ambayo inaonyesha Swahili Flix. Watu wengi wanapambana kupata nafasi pale kuonekana, ni mafanikio. Unajua mafanikio madogo madogo ndo yanaleta makubwa, sio paka yawe kubwa hivi. Kwa mradi binadamu mwenyewe umeridhika na mafanikio yako, sio paka yawe makubwa na utaridhika. Yeah.
Ndio. Naona umeweka Utanzania kwanza, kwa sababu wengine pengine wangesema kwa nini asingeenda India kule kwenye Bollywood, kwa sababu ni industry kubwa zaidi. Umeamua kuanzia hapa nyumbani. Tuambie ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kwamba mimi nitaanza nyumbani?
Sasa wewe unanibagua, wewe unataka niende India. Mimi sio Muhindi wa kule, mimi raia wa Tanzania. Au ningekuja na passport yangu au kadi yangu ya NIDA, mimi ni Mtanzania. Sasa wewe kazi utaanza kuomba nje, utaanzia hapa.
Nyumbani kabisa.
So utaanza nyumbani. Hata kama umesoma nje utasema acha nikafanye kazi kwangu nilete maendeleo kwangu. Kwa lazima nianze na kitu kwangu, baadaye hapa Bollywood, Hollywood sawa, kama itapatikana nafasi nitafanya, lakini kama ninafanya kwangu, mimi nafurahi kufanya kazi na watu wangu. Yeah, sio paka niende huko nje.
Lakini umesema kabisa kwamba uko India wapi kwengine watu wanakufahamu, wanakutambua, na hata ukienda kule wanakutambua katika vitu ambavyo umeweza kufanya hapa Tanzania. Niambie, ni unajisikiaje unapojua kabisa kwamba hizi kazi zako japokuwa umeanza mwaka jana, sasa mpaka sasa hivi watu wameshaanza kutambua ukitembea sehemu tofauti tofauti?
Ya, niseme nafarajika, nimshukuru Mungu, natambulika sababu na baadhi ya rafiki zangu ambao wako kwenye Bollywood na mpaka wamenisifu kwa kazi yangu hii ambayo nimecheza kama chizi kwenye Uhuru na Gharama Zake season 2. Yani wameniambia umeipatia sana, umeichezea kwa uhalisia. Unajua watu wa India, yani watu wa Bollywood wako shudi sana katili mpaka wakusifie, yani wewe kama kazi yako umeiona, umeitambua ni ngumu sana. Kwa hivyo nashukuru kwa hivi yani. Nashukuru Mungu sana.
Sawa sawa.
Yani kila kitu mtanguliza Mungu mbele inawezekana.
Ndio. Sasa ni vitu gani vingine vikubwa ambavyo Watanzania wategemee kutoka kwako? Sababu sasa hivi naona umeanza kwa kasi na natumaini utaendelea kwa kasi.
Mi mwenyewe sijui nitegemee nini. Unajua binadamu tunapanga na Mungu amepanga. Kwa hiyo acha tuache wakati wa Mungu ni mzuri, ila Watanzania wanitegemee tu kuniona zaidi na zaidi kwenye sanaa na waendelee kunisupport, na nawashukuru kwanza kwa support yao.
Ukiachana na movie, ukiachana na tasnia yako ya kuwa kama mwigizaji, ni kitu gani kingine ambacho unafanya?
Ni mfanya biashara, vile vile ni mwanaharakati. Nikisema mwanaharakati nahamasisha wanawake, lakini sina NGO chochote. Moyo wangu ambayo unajua, naamini chochote ulikuwa nacho uchange, uwasaidie watu ambayo hawana uwezo. Sio kila kitu tutegemee serikali. Sisi kama raia mwema naye tuwajibike kujenga taifa letu.
Okay.
Yeah.
Na kuna roles fulani hivi ambazo hupendi kuigiza kwenye filamu, labda unaweza ukaziongelea ni roles gani ambazo director akija kukwambia bwana, script hii hapa unatakiwa uigize role hii, kwako wewe ni no, ni roles gani hizo?
Yeah, yani mimi nisingependwa ile role unajua za kushikana shikana, kupigana mabusu, yani sitokuwa comfortable, alafu mimi ni mke wa mtu, ni mama tayari, kwa hivyo hazipendezi. Hata kwa wasichana unajua tuwe na mipaka, tuheshimiane, sababu watu wengine wanaangalia movie na familia yao. Sasa isije sini mnashindwa kuangalia, umekaa na mume wako, wakwe zako, watoto wako, ukashindwa kuangalia. Kwa hiyo zingatiwe. Yeah.
Okay, labda kuna madirectors wanaichukuliaje ukiwaambia hivyo kwamba bwana, mimi masharti yangu ni haya, moja mbili hivi siwezi kufanya. Wanachukuliaje ukiwaambia hivyo?
Sijampata director ambayo hajanielewa, ila kwenye cast wenzangu najua mtu anayecheza mume wangu labda anakuwa na mind, anaona kama nambagua labda sababu ya rangi. Ningekuwa Bollywood ningekubali kukumbatiwa, lakini haiko hivyo. Inategemea kushikana hivi mkono tu umeni hug kawaida, lakini sio ile deep, mwenyewe siko comfortable. Yeah.
Yeah.
Sanaa inawezekana, unajua, kwa heshima. Sanaa sio lazima, ndio maana wanasema watoto wengine hawaruhusiwi na wazazi wao sababu wanaenda kufanya utupu pale, lakini sanaa inawezekana na heshima pia, na inafanyika kwa heshima.
Ulikuwa na mimi Mpoki Thompson, tulikuwa na Shaykaa, mwigizaji wa Bongo Movie, Mwananchi Digital.